Tsl TV Africa is watching. Hamisi, naweza nikakuuliza swali?
Naam. Bila shaka.
Hivi unaweza kuchukua mwaka, siku, miezi, wiki ukiwa ndani unakaa?
Daniela, waonekana na panic sana. Nini tatizo?
Zuena, unajua Meva anaanza ingia katika biashara yangu.
Na mimi sijui nitapendaje kuwa na wewe kwenye kampuni moja.
Asante. Labda ugonjwa tu.
Na kwa nini mimi mnaendelea kuniambia mimi naumwa wakati najua wagonjwa wako kwenye vitanda vya hospitali mbalimbali?
Hivi Thomas, kwa nini mna pesa na unajishughulisha na kazi? Umeshachukua muda na kumcholea mwenzio wa Grano.
Sikiza nikwambie. Kila mtu ana malengo hiyo. Na wewe nikukumbusha tu kitu. Kama huwezi kufikisha malengo yako kikomo bila kuwa na msaidizi yoyote.
Grano, siku zote sio mtu kulaumu wakati hujafika mwisho. Sisi tunataka kulipa pesa tukafikwa tumelipwa na yeye.
Ila kuhusu mpango mwingine nitakwambia hata kwenye simu. Muhimu zaidi ni kumfuatilia kwanza. Basi ukipata muda utanicheki basi kwenye simu.
Hakuna shida. Na hata ukikawa najua na funguo zako, basi naweza kutoka na kuingia zangu kijiweni. Ukifika ingia, kuna tatizo.
Kwanza umeongea hivyo ama sio ndio kwanza unaniambia hivyo. Lakini kitu ambacho nahofia sana na kitu ambacho nalenga sana, nahofia maisha yangu ya kesho.
John.
Brighton. Okay. Nisikilize.
Ndio mnaponiambia mimi hali yangu sio nzuri na siruhusiwi kabisa kutoka nje. Hapo kila siku kichwa kinaendelea kuniuma. Ila tuachane nayo. Naweza nikakusaidia.
Inawezekana. Sababu kweli tosha unao wewe mwenyewe.
Mpaka hapo bado napindisha pindisha majibu yangu kwa maswali. Ila isitoshe Bianca, itafika muda sitakuwa tena na lazima na hayo majibu.